Kuwa iwa mtoto wa yoyote, usijali babangu ni nani, usijali, lakini kikubwa kwako wewe, chunga adabu. Ile adabu yako, si ndo waona aibu, yule pale ni babangu, naona tabu kumtaja mbele za watu, jamani, huyo mzee muonaye hapo ndo babangu. Wakati mwingine unaona haya hivi. Usiogope wewe, wewe kuwa na adabu nzuri tu itakukinga hata wewe watu wasimuone babako, watakuona wewe. Wangapi leo unaweza kusema hawana wazazi kabisa kwa sababu ya adabu nzuri tu. Wa kam abin kad ala bibnin dhura sharafin, mfano kama ala birasulillahi Adnanu. Kuna wazee wengi sana wametukuka, wakawa watukufu, wakatajika, ikawa hawakusaulika milele, jina lao linatajwa kwa sababu ya watoto wao. Kama leo mzee Adnani kila ukitaja anaonekana mtu, sababu yake nini? Mtume Muhammad. Mtume kafanyaje? Anasema adabani rabbi, lam yakul adabani abi, adabani rabbi fa ahsana taadibi. Mola wangu ameniadabisha, amenifunza, nimepita katika kanuni kwa namna nzuri kabisa, basi mpaka wazee wangu wafanye nao wametukuka. Kuna baadhi ya majina kule katika koo za Mtume sallallahu alaihi wasallam hata magumu kutajika. Ibn Kinana, Ibn Murra, jina Murra maana Ibn Mudrika, lakini ukiyataja ni matamu kuliko halwa au chochote kitamu, bi Rasulillah, kwa sababu ya Mtume Muhammad. Kuna mmoja anaitwa Kilab, jamwe Kalb, min nasabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hunaka rajulun yusamma Kilab. Kilab shekhe, ingekuwa ndio Walid bin Kilabu isingetajika huko, lakini kwa sababu ya adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukitaja ile Kilab ala annahu asad. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri.